Solidarity forever. Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong.
Solidarity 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 Thank you.
forever. forever. forever.
Members of the press, good afternoon. I am David Sichei Chemosit. I am the KUPPET Bungoma Branch Vice Chairman, and this is a joint press which we are going to make as KUPPET and Bungoma, KUPPET and KNUT, which is the representatives of the teachers in this Bungoma branch. And I want to say that we've come today to make a courtesy call to our county director, Minister of Education, so that we can raise with him issues that are affecting our colleagues in this county. And I want to say that we have come to this office and unfortunately we've not found him in the office. And therefore, I'm going to usher in our executive secretaries who are going to make or point out a number of issues, because indeed we've taken time to reach out to our director so that issues that are affecting our colleagues can be resolved. We have a number of areas that we are going to discuss with you so that we can forge a way forward.
Nataka kuchukua fursa hii kusema ya kwamba sisi kama watetezi wa walimu na KUPPET tuko hapa kwa mambo mawili ama matatu. Jambo la kwanza ni matumizi ya pesa ambazo zinakuja kwa kaunti yetu ya Bungoma ili kuendeleza michezo na mambo mengine katika hii kaunti. Sisi kama stakeholders hatujui ni pesa ngapi inakuja. Heads of institution, principals na head teachers pia wanalipa pesa, hatujui ni pesa ngapi imelipwa, ilhali watoto wetu wanaendelea kuumia. Mwaka uliopita tulikuja hapa kama vyama vya kutetea maslahi ya walimu, tukajadiliana na director ya kwamba mwaka huu ukianza ataita kikao ili tuangalie shida iko wapi. Huo mkutano hajaita, na tumeanza michezo. Tumeanza michezo, ni mula wa riadha na drama. Walimu wetu na watoto wameumia wakati wa drama, na vile tunaongea hivi kuna baadhi ya wanafunzi ambao wako kule Tongaren na inatakana wakuwe Eregi, hawajashughulikiwa na watoto wako kule na walimu. Director kama baba wa county hajashughulika. Jambo lingine, mwaka uliopita na pia mwaka huu walimu wetu wameenda kwa ajili ya mambo ya music, hawajalipwa mpaka wa leo. County director hawezi akatueleza. Bungoma ni kaunti ambayo inafanya vizuri kwa michezo na hatujawahi kuwa na mambo kama haya. Haya mambo yameanza kujitokeza miaka 3 county director alipokuja hapa. Tunaenda tunafika kwa region, walimu wetu wanaumia. Saa hizi ukienda kule Eregi utapata ya kwamba walimu wako kule, director hajawahi kanyaga kule. Na utapata walimu wanaumia, wanafunzi pia wanaumia. Pesa zinasanywa katika hii kaunti yetu, na leo tumekuja hapa kama vyama vya kutetea maslahi ya walimu. Tumetembea ofisi zote tukilalamika juu ya mambo ya matumizi ya pesa na vile shule zetu zinaendelezwa hapa. Hakuna mtu ametusikiza. Tunaomba ya kwamba leo tuko hapa na tunasema ya kwamba county director sio Bungoma pekee, amefanya hapa muda ambao umemwezesha kuwa hapa, amemismanage county yetu. Tunaomba Ministry ya Education wampeleke kwingine mara moja. Ni jambo ambalo hatuombi. Tunasema kama vyama vya kutetea maslahi ya walimu, hata leo alijua tunakuja, ametoroka kuwa kwa ofisi. So tutarudi na tutaendelea kurudi. Hii ofisi ni public, na kama services sio mzuri, sisi tunatetea walimu wote kwa ujumla. Intimidation, county director anatembea kwa mashule day and night kusanya pesa kutoka kwa our principals and our head teachers. We are fed up na tunasema ya kwamba enough is enough. Bungoma County is not a place where you go to make money. It's a place you come to give service.
Hii kaunti upande wa michezo tangu hatujawahi kuwa na walimu wakilalamika, but for the past 3 years our teachers have suffered, and we are saying we cannot sit back. This man called the county director can go to any other county, but not Bungoma now. And we are also even going to talk to our members of parliament, to our political wing. And we have also informed so many relevant offices that this has been happening and they have not assisted us. We have gone to the regional director. He's also not taking any responsibility about the suffering of the teachers here. Ladies and gentlemen, I'm saying this as the representatives of the teacher here. We are voicing it loudly that we have tried to engage him. He has not changed. He fails to call for meetings of stakeholders. Now we are here so that we want the public to assist us.
As we are here, colleagues, we are so much disappointed. And indeed, we are very much annoyed. We've tried our best to ensure that our county transparency is taken care of. And even we feel it when it comes in terms of money. This is the only county in the country whereby teachers involved in various events, they are suffering. Principals are complaining about our county director. And even the sub-county directors are complaining. Today we call him and we inform that we are coming here so that we can share and find out where the problems are coming from. But unfortunately, he has run away. So we are demanding that our county director be transferred away from Bungoma. And in case he won't be transferred, we are going to block him. He will not move in any station. He will not address teachers in this county. Bungoma, we've been doing very well before he came to this county. We used to have the meetings to know how much money was coming from the ministry in terms of capitation. We are being told how much we are receiving from the principals and head teachers in terms of contributions. We are being told how much the county director could receive in terms of authority to incur expense in his office. But since he came to this county, we've never received any information concerning that. So because of that, we do not want our teachers to keep on suffering under his hands. As the two unions in Bungoma County, we say if the ministry cannot be able to listen to us, we are going to force them to listen to us by chasing this man away from this county. Because the principals wanasema yeye ndiye anatembea kwa mashule, amekuwa Zakayo collecting money in form of taxes. Akienda kwa shule kesho, after 1 month anaenda kwa shule ingine, na waweze kumpatia shilingi 5,000 bahasha, anataka more than that, 10,000, 20,000. Na any principal akipatikana kwa makosa is a man who has been now harassing them so much. Hii mambo ya construction projects in the schools, he has never cleared the principals. Pesa yenye ilileta mwaka jana ingali kwa accounts up to now. Badala ya kuachia sub county directors wafanye kazi ingine, yeye ndiye anatakana aingie hapo mpaka apewe pesa ndiye aclear mashule. Sasa ndio tunasema kuanzia leo, we are speaking on behalf of teachers of Bungoma County. And we are speaking on behalf of the community of Bungoma County. We need somebody who can be able to respect us, somebody who is willing to work with us. Lakini kama anatembea peke yake, and they say when you want to walk very fast, When you want to go far, you must be in a company. Lakini ukitaka kutembea very fast, you walk alone. So we are saying we want somebody whom we can work with so that we can go far, we can take our county far. That's as a union what we are demanding for. Unfortunately, we've talked to these things even last year, we began last year talking about these things. But seemingly the people are saying he keeps on bribing people in the ministry. Hata anachukua pesa kutoka kwa principals, akipata pesa anapeleka huko Nairobi, anapeana some fellas in the ministry so that they cannot listen to our cries. Sasa ndio tumesema sasa kama ni hivyo, kuanzia leo hatapatikana na address any meeting in Bungoma County. The outcry that now is in Bungoma County. We've got some wanafunzi wenye walipita mitihani Those are the university graduates. Wengine walitoka 2021, wengine walitoka 2019, 18. Up to now they have never been employed. Simply because saa hizi watu wakienda State House ndio wanapewa letters. Na hizo letters kutupitia kwa our members of parliament zinafikia wale wenye wanawasupport na wale wenye who are their relatives. So mostly watu wenye kutoka from poor families, they're not being employed. They're not being employed. It's an appeal to our president. Aachilie employment of teachers ibaki kwa TSC. Asiachilie employment of teachers ingie kwa State House, so that some of us wenye hatujulikani or on the opposing side, watoto wetu waweze kupata employment. And even those from poor families wako nyumbani. Mwenye alitoka 2010 na mwenye ametoka 2023 because anajulikana, 2024 because anajulikana, saa hizi wanafunza na wale wengine wamekaa nyumbani.
Member representing Western Region. My name is Moses Masika, NEC member representing Western Region in KNUT. I want to make very brief remarks in addition to what our secretaries have spoken. Generally, the teachers of Bungoma are very dissatisfied with the performance of our county director, Bwana Pius Ng'oma. Today, we wanted to have a meeting with him, but we have missed him. But what we had was so urgent that we had to communicate to the press so that the people get to know the status in which Bungoma County is. First, in addition to failure to manage co-curricular activities, our academics have really dropped. Last time we were in Kibabii, we were told over 4,000 candidates of KCSE got E's and D minus. And this has only come during his period. The performance of this county has not been like that. Secondly, harassment of teachers. When our county director visits schools, he harasses them and demands for money and says, "This is government money, so don't stick on it." We wonder what he is supposed to do in this place. So our demand today as the leaders of Bungoma County is that we are tired with the Pius Ng'oma and should organize to leave this county as early as possible.